Tumsifu Yesu Kristu.
Eh?
Milele amina. Yombo. Au nimemfananisha?
Ni yeye huyo alikuwa kanisani kakaa mstari wa mbele. Jamani, dunia pana. Sikujua kama redio pia zinaokoka.
Makubwa haya tuhusu, tuondoke. Mimina kama ulivyo mimina kwa Abrahamu, mimina siteremshe nizipoke Bwana, mimina neema zako, mimina 10,000, mimina nisione, mimina mimina mimina. Wenzangu wanahangaika wapate magari, mimi nahangaika nimiliki 500,000. Hivi mpaka huu mwaka unaisha jamani, sijaishika. Nitaishikaje? Mabosi wote nao wabahatisha kuwapata wana shida kuliko mimi. Bora Bwana nimiminie mwakani, nisitembelee miguu ni nyashi. Natembelea nimekalia tu nyashi, vumbi tupa kule. Kwenye maombi ya wiki ijayo nachagua gari. Hii wiki nzima sitaki dhambi na naziepuka.
We Yombo,
Jesus Christ, umenishitua.
Nimekushtua na nini? Hivi we mzee, ndio nini kwenda kunivurugia kwa bwanangu? Eh? Kumwambia maneno ya uongo, akiniacha utanioa wewe. Unaweza huduma?
Huduma nayoweza ni kukupeleka kwa askofu akuwezeke akili mpya ambayo itakutambulisha kuwa Naomi ex wa Yombo aka Chioma. Sinajitaga Chioma. Ni kwamba sasa kaokoka. Habari za UTI za kusaga magonjwa ya kuchoma ulionayo kwa sasa, sina ugali wa kulia au magonjwa yako. Tafuta wenye hela za azuma za kuchezea. Mimi niko upande mpya. Ehe, amani ya Bwana iwe nawe. Nenda tu, nenda na kuomba, nenda.
Mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Mpaka saa ngapi?
Niende wapi? Kama unamtaka bwanangu sema.
Hao mabwana zako wenye ukimwi siwataki. Bwanangu ni mmoja tu, mponyaji na asiye na magonjwa hata asipoenda kupima.
Shoga yangu vizee vya hivyo usivicheleweshe. Unavichelewesha vya nini? Mchape makofi. Au nikusaidie?
My Lord.
Hapana, jaribu.
I wonder.
Tafadhali.
Kesi zingine bwana zitukute sisi tuliozoea kuingia jela. So mdogo wangu, huyu kuku wangu mwenyewe mbona namtagisha mayai leo?
Ni rahisi kinywa kujawa na raha wa matere pale mambo napoonekana hayaendi. Ni ajabu sana, naona moyo unahangaika, nitawapa majibu. Naona mnaonesha mashaka, japokuwa Mungu.
Usijiimbishe nyimbo za dini mbo wewe. Nijibu. Unataka tushie bwana?
Bwanangu utamuweza, hatoi hela. Na wewe na hizo nguo zako kama mwalimu wa Luka Misamba hamwezi kufuatana kabisa na bwanangu. Naomba usinitikise wadudu. Wewe nione nimetulia tu hapa, kumbuka mimi ni kondoo wa Bwana. Hivyo kichwa changu ni cha kondoo, kina wadudu. Sasa nitikise, nitakutia kichwa cha uokovu nikupasue kizazi. Uokoke hauna vyanzo vya watoto. Na hicho kichwa nitakachokutia hautokuwa na hamu ya kwenda ukojoa. Hebu ongezeni neno.
Yaani ameukuadia utumbo alafu ajibu shombo. We mzee hasidi, kama umezoea kukuadia wazee wenzako waloshiba maisha, kazi kuja mjini kujaza nafasi wakashinda kwenda kulima, wakuadie hao hao. Shoga yangu mkome. Kama ulimchukua ameshakuburudisha, kausha, hawezi huduma. Heshimu kazi za watu.
God have mercy upon us.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Naombeni dakika moja. Mnataka nini?
Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Nataka kujua bwanangu amejuaje kama mimi nishatoka na wewe na ukamwambia nimeathirika. Umeniathirisha wewe. Leo tunakuvisha dela.
Nimeshaongea na bwana na ameniruhusu nimletee wateja. Si mnaujua ule mchezo ukileta mmoja na wewe unaleta wawili unapata faida. Sasa yatakiwa niwapeleke nilipo nyie transformer mbili ambazo hamzalishi umeme, kazi kuzalisha sindano na makaburi kwa ajili ya wanaume. Nyie ndo wateja wapya siku ya leo. X na kurudia, naanza na mdogo wako.
Hey, y'all, come look at this.
Ehe, mdogo wake Naomi. Unijui sikujui. Eti mzee asidi kama umezoea kuwadia wazee wenzako walioshiba maisha, kazi kuja mjini kujaza nafasi, mkashinda kwenda kulima, wakuadie hao hao. Ushanikuta na wakuadia. Mbwa aliyeingia kwa siku zake, mpumbavu wa njano na hiyo rangi kilimo imekuchubua bila kumbukumbu. Miguu na sura maji na mafuta. Shepu kama meza ya cherehani, shepu ina tundu juu. Ndio unakuja kunitunisha mimi mabele. Mwenzako ameshashindikana. Kulala na wanaume 7 kwa siku sio shida zake. Ukimwi hapo ulipo na kunywa soda kwenye mwili wake tu, nasubiri tu madanga ya kate umsalimie. UTI zimeukomaza utosi komwe kama kibuyu, alafu unakuja kuniletea mimi mdomo, unanijua?
Ah, nakoma kuniita mimi mzee. Kabla sijasahau, usichambii lami. Na hama. Narudi kwako DX Chioma wa Bongo. Mwanamke usiku kama vile umeana nguruwe, hata kama ni kukoloma usiku ndio usiku ndio ukolome vile kama vile umeshikilia kolomeo umelitoa umelishikilia mkononi. Haya, nilimfuata bwana wako. Unaamua nini? Wewe umeniacha baada ya kutumia nauli. Ulitegemea nini? Natuma nauli ndio unaniacha. Mbona hukuniacha kabla? Ukaniblock ukasahau na wajua wenye namba yako. Ulivyokuwa kielele ukamposti Davido wako, sijui ulimtolea wapi? Chioma kampata Davido, ukimwangalia unaona kabisa huyu dada pale kafata pesa. Kitambi kama jakuzi la kuogea mahotelini. Mguu wa kulia umeangalia kulia sana. Wa kushoto na umeenda kushoto mpaka unataka kuhama uhamie kulia. Bata na afadhali. Ukimwangalia kwa mbali unaweza kujua analazimisha kupita njia panda mbili kwa wakati mmoja. Nikamfuata nikamwambia, najua mengine hukuambia, nilimwambia hivi. Nilifika nikamuita, we bonge. Huyo mwanamke uliye naye nishakuwa naye na mimi. Sio magonjwa wala uzima tu. Hata tiba yao magonjwa alionayo hana. Sasa wewe na hicho kitambi chako kama umeza duveti utachuna mpaka ukome. Hiyo hiyo hela bora uende ukafanye surgery. Washushe kitambi ubaki flat. Baba watu walinielewa. Sasa mimi kosa langu liko wapi? Na bora umekuja unipe hela yangu. Yaani nawaambia sitaki shari, mnanichanua mapaja kuangalia kilichopo ndani. Haya, mmekiona au bado?
Tumekiona.
Haya, askofu bado yupo. Twendeni. Nikaombe vitenge kwa masisi tamtubu. Haya, tangulieni njia ya kanisa, tuondoke.
Shoga yangu tuwahi. Usiniache sija kaporomoka mengine bure. Subiri shoga yangu.
Bora nimepunguza mzigo wa siku moja. Kifua kilikuwa kimejaa.
Baby, huyo dalali anayekuja nimesoma naye ni ex wangu wa sekondari, kumbe ni dalali wako.
Ah, kumbe unamjua? Mimi nimepata namba yake, simjui. Basi kama unamjua tutapata sehemu nzuri.
Habari za mchana, nyie ndo mtafuta chumba.
Ah, ndio tumepewa namba na
Baby, subiri kwanza, subiri kidogo. Tunataka nyumba yenye vyumba viwili, yenye sebule ndani, maji, umeme, kila kitu ndani.
Hicho hakipo kiufupi, sina vyumba. Kuna magenge tu, kama mna nyanya za kuweka nikawaoneshe.
Baby, nimekwambia nimesoma naye, namjua vizuri, hakuwa na akili hata shuleni. Nilitaka kushangaa dalali awe yombo.
Ah, kumbe mmeshaniweka kikao kabla sijafika. Hivyo wewe pweza shoga, wataka nikukumbushe mambo yako ya shule, si ndio?
Pweza shoga.
Na wewe unasoma unaandika. Hujai kumuona ukimla haongezi nguvu za kiume. Kula uone utakavyolegeza kiuno. Yaani kijana mzuri handsome unaenda kutembea na hii chipusi yai iliyokaangiwa kwenye kuni kaungua. Hailiki hata kwa dumu zima la tomato. Huyu namjua vizuri tangu form 1 mpaka form 4. Anatoa mimba hapo alipo, kizazi chake ni unstoppable. Kishafiatuka. Hakishiki mimba wala baridi. Kila mtihani kanafaulu kenyewe. Kumbe kanafaulisha nguvu za kiume za walimu kwenye mwili wake kabla ya mtihani. Mimi nilikuwa najiuliza, achelewa kuingia darasani, anakuja saa 4, akiingia darasani wanafunzi wote chali wamelala. Kumbe kamesha kisipaya kwa umalaya. Watu wataacha kulala kwa harufu ya UTI inawapalia. Kanafanyia matusi chooni, kanajifutia madaftari. Siku hiyo nimejichanganya, nimemwazima notice za history, nikaandike, nikakopi ujinga wake. Naenda kufunua hivi juu ya ramani ya Afrika nakuta kuna nguvu za kiume zimeganda. Sasa hiyo huo ni binadamu au mashine ya uzinzi?
Yombo, inatosha.
Inatosha nyimbo ya Lavalava au Mario. Sijaweka kituo, nikiweka utaongea. Yaani ningejua nakuja kutafuta nyumba ningeenda kuwapangisha makaburini. Ili blanketi la mizimu nilimalie mnaotembea. Subiri nikwambie ndugu yangu. Mwili wa binadamu una ngozi tatu. Yeye ana ngozi ya kwanza juu imejaa magonjwa, ya pili imejaa utapeli, ya mwisho sasa sio ngozi ni sanda.
Bro, samani bwana, nisamee mimi ndo natafuta chumba. Msamee, mwache huyu mwanamke.
Mwanamke ndo anijie juu, anikome nayo shepu kama msumari wa nchi sita. Sawa, nendeni na mimi nikanywe maji. Utoke haraka hapa na hizo ngoko zako. Na una bahati nilipokuwa naelekea ni kule ambako likutwa ya ng'ombe chooni mkazi. Ah, kumbe mshaomba msamaha.